Mashindano ya mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN yalifikiwa tamati jana kwa mechi ya fainali ambapo Morocco ilitwaa ubingwa kwa mara ya tatu dhidi ya Madagascar ambao walifika fainali wakiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ambayo inatoka kwenye kisiwa kufika hatua ya fainali. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo na Philip Nkini kwa ajili ya kuongelea kile ambacho kimefanyika kwa takriban siku 28 kuanzia Agasti 2 mpaka 30. Nkini, vipi kaka?
Safi, mambo.
Safi. Kwako CHAN ilikuwa ya namna gani?
Ni tournament nzuri, bora kwa mashabiki wameenjoy, timu zimeonyesha uwezo wake. Faida chache zimeonekana kwenye wale ambao walitumia nguvu kutangaza product zao. Nafikiri watu wamepata faida kwa waliokuwa wanatumia nguvu hiyo pia kuitangaza nchi. Nchi zimetambulika sana. Umezungumzia hapa ukisema Madagascar imekuwa nchi ya kwanza kutoka kwenye kisiwa kufika fainali. Nafikiri wamejitangaza, wamefika hapo. Tanzania tumejitangaza vizuri, Kenya wamejitangaza vizuri, Uganda wamejitangaza vizuri. Wale kama kulikuwa kuna mazungumzo yanazungumzwa huko mtaani au kwenye nchi za watu ya kwamba hizi nchi hazina amani, hazina usalama na nini, nafikiri alokuja kwenye CHAN ameona, yani hana haja ya kuambiwa ya kwamba nchi za East Africa zote perfect, wamefanya vizuri, kumekuwa na amani, kumekuwa na utulivu. Achana na vitu vidogo vidogo ambavyo vimetokea, ambavyo ni minor, ambavyo vinaweza vikatokea sehemu yoyote. Tuliona hata Marekani wakati wa klabu bingwa dunia mechi zilikuwa zinasimama labda kwa sababu ya hali ya hewa nini. Hivyo vinaweza vikatokea sehemu yoyote, lakini kwetu perfect. Tanzania amefanya vizuri, Uganda amefanya vizuri, Kenya amefanya vizuri. Nafikiri ndio CHAN ambayo mimi kwanzia nimeanza kufuatilia mashindano ya CHAN, ndio CHAN ambayo imekuwa na mwamko mkubwa zaidi kuliko zingine zote ambazo zimepita. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao walisimama, marais wa nchi zote tatu, kuonesha kwamba wana uwezo mzuri wa kusimamia mashindano haya na yakafanyika kwa amani. Tuwape hongera zao, lakini pia makocha, wachezaji wa hizo timu zote tatu za East Africa wamefanya vizuri, wameonesha ya kwamba kuna kitu tunaweza tukafanya zaidi ya pale ambapo tumefika, kwa sababu ni rekodi kwa Kenya, ni rekodi kwa Tanzania, ni rekodi kwa Uganda. Hakuna hata mmoja aliyewahi kufikia kwenye hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo huwezi kuacha kuwapongeza, lakini still wakati unawapongeza nao wajaribu basi ku respect. Niwe mkweli, nimesikia interview ya mmoja kati ya viongozi wa benchi la ufundi la timu ya taifa, Jamhuri Kihwelo Julio, akiwa kama vile anawataki waandishi ya kwamba wana roho mbaya sijui nani. Nafikiri sio muda wake sasa, yani huu ni muda wa kukubali tuwe kitu kimoja. Inawezekana kuna sehemu pati waandishi walikosea, lakini haikuwa kauli nzuri. I think kuna sehemu anatakiwa arudi na kuwaomba msamaha, kwa sababu kama kuna mashindano ambayo yamekuwa yameripotiwa vizuri na waandishi ni kwenye CHAN. Huu ulikuwa ni muda wa kusema kwamba jamani, tumeshamaliza. Kuna sehemu tutakuwa watu wamekosea, waandishi watakuwa wamekosea, benchi la ufundi la Stars nao watakuwa wamekosea, lakini hakuna mwandishi anaweza akatoka sasa hivi akasema makocha wa timu ya taifa wana roho mbaya. Kwa hiyo kama kocha wa timu ya taifa ukitoka ukiwaambia waandishi wana roho mbaya kwenye press ambayo inaonyeshwa live, sio kauli ambayo imenipendeza, ndio maana nimeamua niseme. Kwa hiyo still niwapongeze wote kwenye CHAN, well, wamefanya vizuri.
Nkini, ningependa tuzungumze kidogo kuhusiana na timu ya taifa ya Sudan. Ilitoka kwenye kundi gumu, kundi likiwa na Nigeria, ikiwa na Senegal, wanafika hatua ya nusu fainali. Bahati haikuwa nzuri kwa upande wao, wakaenda kwenye mechi ya mshindi wa tatu wakapoteza. Sudan kwenye mashindano ya msimu huu unawazungumziaje?
Kwanza tu niwapongeze, wamefanya vizuri, na hata ukiangalia kwenye mechi zao mpaka wanakuja kufika kwenye kucheza mshindi wa tatu, walikuwa ni timu bora, na timu yao tofauti yake na nchi zingine ni kwamba ilikuwa inahusisha sana wachezaji wa timu mbili, wale ambao walipata nafasi ya kucheza. Tunaelewa changamoto ambazo zipo pale Sudani, lakini mafanikio haya ya kwao unaweza ukasema ya kwamba yanakwenda kuongeza kitu kwenye nchi yao, ya kwamba endapo wakiwa na amani, kukiwa na utulivu, wana uwezo wa kuwa na timu bora zaidi ya hii hapa, wana uwezo wa kuchallenge kuchukua ubingwa. Hapa walikuwa wana timu mbili wao ambao yani wachezaji wao wametoka kwenye timu mbili. Ukiangalia mfano Al Hilal ilikuwa na wachezaji nafikiri ni 8 au 9 ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Still unaweza ukampongeza mwalimu wao, wana mwalimu bora sana Kwesi Appiah, Fanya kazi nzuri sana, ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Lakini kikubwa kwao ni kuendelea ku maintain hapa walipo. Kufika kuwa nafasi ya 4 kwenye CHAN sio kazi ndogo. Ni wachache sana wamefanikiwa kupata nafasi hiyo. Na ambao wamepata nafasi hiyo ni yale mataifa makubwa. Nafikiri kikubwa waliwekwa vizuri kisaikolojia, walitunzwa vizuri, walielezwa ya kwamba wanakuja kufanya nini kwenye haya mashindano. Ndicho ambacho wamekifanya. Nigeria ulikuwa unawazungumzia, walikuwa kwenye kundi gumu na Nigeria. Wanatuonyesha picha halisi ya ligi yao ya kwamba ligi ya Nigeria haiko strong. Ukiwa yani kwenye CHAN ukiwa na ligi strong ni rahisi zaidi kuweza kufanikiwa. Lakini sio ligi tu. Ile ligi yako strong inahusisha wachezaji gani? Wanatoka nje, wanatoka ndani. Kwa hiyo ukiangalia mfano Sudan, wachezaji wengi wakubwa kwenda nani Sudan hamna ligi, si ndio? Kwa lazima mperform nyewe wenyewe wengi. Achana zile timu ambazo zinacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naona wamedeserve kufanya kile walichokifanya. Wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kutoka pale walipo, kwa sababu hata umri wa wachezaji wao wengi ni wachezaji vijana. Kwa hiyo wakiwekwa vizuri kisaikolojia, nchi yao siku ikiwa na utulivu mzuri, ligi ikirudi kwao, ni taifa ambalo linaweza likatushangaza baada ya miaka 3 au 4 hapo mbele.
Mengi yalikuwa yanazungumzwa hususan kwa Morocco baada ya kupoteza dhidi ya Kenya kwenye mechi ya hatua ya makundi, wakaja Tanzania kucheza dhidi ya Taifa Stars wakashinda, wakaenda nusu fainali, fainali, hatimaye wanaweka rekodi kwa kuwa taifa la kwanza kutoa ubingwa wa CHAN mara tatu. Morocco walikuwa na nguvu kwa kiasi gani ukilinganisha na opponent wengine kwenye mashindano haya ya CHAN? Uligusia kidogo kuhusiana na ubora wa ligi.
Ukiwatazama Morocco hata kwenye ligi tunavyozungumza kila siku, Morocco inashika nafasi ya kwanza nafikiri kwenye ligi bora Afrika. Ukizungumzia huwa wanabato sana wao na Algeria, wanaingia Misri. Kwa hiyo ni taifa ambalo kwenye soka la Kiafrika Morocco wamechukua kila kitu Afrika. Yaani kila kitu wameshachukua Afrika. Wasingechukua ingekuwa story kubwa zaidi kuliko wenyewe kuchukua. Ndio maana ikawa story kubwa zaidi baada ya Morocco kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Kenya, kwa sababu walionekana inawezekanaje Kenya akawafunga Morocco. Wameperform vizuri, wana timu bora sana Morocco, na wameonesha ya kwamba hawakuja kwa bahati mbaya. Mara ya tatu mfululizo wanachukua, mara ya tatu wanachukua ubingwa wa CHAN, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwao. Lakini mara ya tatu wanatoa mfungaji bora, nafikiri ni kitu kikubwa pia cha kuongezea kwao ya kwamba wamedominate nafikiri karibia kwenye zile sehemu zote. Mfungaji bora wamechukua wao. Sawa. Mchezaji bora wamechukua wao.
Mchezaji bora
Goalkeeper bora wamechukua wao.
ametoka Senegal.
Senegal, ya goalkeeper bora ametoka Senegal. Kwa hiyo hizi domination ya hivi vitu viwili hivi vikubwa ambapo wamevichukua, nafikiri wana haki ya kupongezwa. Ungeniambia hata timu bora kwenye tournament ningekwambia ni wenyewe, kwa sababu wamedeserve kupata hicho ambacho wamekipata. Sasa kama hali ni hivyo, hakuna doubt ya kwamba wana uwezo wa kwenda World Cup wakatuwakilisha tena zaidi kuliko walivyofanya nyuma walifika nusu finali. Wana uwezo wa kwenda kwenye AFCON ambao wanaandaa wenyewe wakafanya vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu timu yao imeonekana sio timu ya kumtegemea mtu mmoja. Mechi ya finali uliona Madagascar walitoka kwenye kundi moja na Taifa Stars, lakini uliwaona kadri walivyokuwa wanazidi kusogea kwenye mashindano walikuwa wanabadilika, na hata kwenye mechi ya finali wamebadilika, wametoa upinzani mkubwa sana kwa Morocco, lakini experience, uwezo umewasaidia. Lamlioui ambao ni mfungaji bora alifunga kwenye kombe la shirikisho, alifunga mabao 6, lakini kwenye ligi yao ya ndani alifunga mabao 10. Hapa amekuja kufunga mabao 6. Anazidiwa na El Kaabi tu ambao naye alikuwa striker wa Morocco. Still unaweza ukawapa pongezi. Captain wao umemwona amekuwa mchezaji bora wa mashindano, amescore magoli 2, ameassist 2, lakini ameiongoza timu yake kwenye jasho na damu kwenye kupambana mpaka mwisho, mpaka wanakuja kufikia pale. Atakaye kuambia kwamba hawastahili atakuwa anakosea, lakini still tazama hata kwenye ligi yao wachezaji wengi sana ambao wanacheza Morocco ni wachezaji wao wa ndani. Nenda Berkane utawahesabu wote, utakuta labda wawili au mmoja ambayo anatoka nje ya nchi yao. Ukienda timu zingine zote za pale kwao utakuta hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokifikiri ni wenyewe kuendelea ku maintain hapa. Kama waki maintain hapa means kwenye AFCON tutaona maajabu tena.
Tukisema tuzungumze nkini kuhusiana na CHAN, yako mengi kweli kweli. Na muda siku zote wanasema ni ukuta. Tuangalie mambo gani ya msingi kulingana na namna ambavyo timu zetu kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda za ukanda wa Afrika Mashariki kwa kile ambacho wamekifanya take home kuelekea AFCON ya 2027 ili kufanya vizuri zaidi, licha ya kwamba kuna AFCON pia ya 2025 ambayo itafanyika Morocco. Mambo gani, wapi tuboreshe, wapi tuongeze ili kufanya mashindano hayo kufana?
Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na jinsi selection ya timu ya taifa inavyoitwa, sasa Taifa Stars. Kuna maswali mengi na kuna wachezaji wengi ambao wanabaki nje ambao walistahili kuwa kwenye kikosi. Achana na kwamba sisi sio makocha, kuna makocha ambao kwenye timu, lakini kwenye jicho la kawaida football huwa haichezwi chumbani, inachezwa hadharani, kila mtu anaona. Football inachezwa uwanjani. Ligi yetu tunaijua sisi wenyewe, wachezaji wetu tunawajua, namba zao huwa tunazo, tunaziona kwamba huyu ameperform kwenye Jamhuri. Kuangalia mechi ya JKT Tanzania labda na Mtibwa Sugar. Mshanielewa bwana? Makocha wetu watoke Dar es Salaam waende Tabora wakaangalie mechi, sawa, ya timu Pamba labda na Mashujaa. Yaani huko ndo kupata wachezaji bora. Kule kuja hapa na kusema fulani kwa sababu alishaitoka timu ya taifa aendelee tu kuitwa, haiswi sana. Sisi tunakosa hivyo, yani tunakosa wale wachezaji ambao ni sahihi wengi kwa kwenye national team. Wachezaji wetu walioko nje wengine wengi tunawaita kwa mazoea, performance zao zinakuwa haziridhishi. Still lazima tuhakikishe kwamba tunapiki wachezaji ambao performance zao huko nje zinaridhisha, wanaisaidia klabu yao, wanapata nafasi ya kucheza, ndio wachezaji ambao tunatakiwa tuwaite kwenye timu ya taifa. Mfano unaweza kuwapongeza kwenye goalkeeper wa timu ya taifa Yakub. Aliperform vizuri. Kuna goalkeeper mzawa ambao alifanya vizuri zaidi kwenye ligi yetu alikuwa ni Yakub. Ulikuwa yani huna doubt ya kuuliza kwamba kwa nini huyu ameitwa au kwa nini huyu hajaitwa. Sisi kwenye mechi ya nusu ya robo finali tulikosa selection ya wachezaji bora kwenye baadhi ya maeneo. Baada ya mechi kuwa imeshageuka, mchezaji aliyokuwa anatoka na mchezaji aliyokuwa anaingia, walikuwa hata hivyo wengi wanaingia kwenye position ambazo sio za kwao, lakini tulikuwa tunakaa kwenye ligi ambayo tulikuwa tuna fulani, sawa, kwenye ligi ambayo tulikuwa tuna fulani na tulikuwa tunamuona ana uwezo mzuri wa kupambana. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni hicho. Mimi ungeniambia leo ningesema sina doubt na benchi la ufundi, lakini liongezewe nguvu. Yaani benchi letu la timu ya taifa liongezewe nguvu zaidi ili kupata matokeo chanya zaidi kwenda kwenye AFCON. Mtihani tulioujenga kwenye CHAN ni kwamba tukienda kwenye AFCON sisi hatutakiwi sisi kuwa chini ya kile ambacho tulikizalisha kwenye CHAN. Sisi tunapokwenda kwenye AFCON tunahitaji aidha hapa hapa robo finali, sawa, au nusu finali, kwa sababu tumeshaonyesha kwamba huku nyuma tunaweza. Kwa no excuse ya kwamba tulishafanya kwenye CHAN sasa kwenye AFCON hapana. Hapana. Sisi tuna yani ukiangalia hizi timu zote tunazocheza nazo tuna selection ya wachezaji bora sana kama tukifanya choice ile vizuri, bila kujali ya kwamba huyu anatoka timu gani, huyu anacheza timu gani. Tufuatilie performances za wakati husika, sio performance za nyuma alifanya nini. Tufuatilie performance wakati huu, sawa. Shomari Kapombe ana performance yake ikoje wakati huu? Mohamed Hussein Tshabalala performance yake ikoje? Sawa, sio performance ya kwamba unajua mwaka jana alifanya vizuri. El Jabiri ambaye yuko Simba ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya, alifanya vizuri sana kwenye mechi mbili za mwisho ambazo aliitwa. Aliscore goli moja kwenye hizo mechi mbili. Performance ya sasa ya mwalimu inamuonesha kwamba wachezaji waliocheza CHAN walikuwa bora zaidi kuliko Bajaber, si ndio? Bajaber hajaitwa national team, si ndio? Mwalimu ameita wachezaji wake wengine. Kwa nini? Kwa sababu anafuatilia performance, si ndio? Ngoja niwaite hawa ambao performance yao kwenye database yangu inaonyesha kwamba wako bora zaidi. Ndio system ya timu ya taifa inavyoitwa. Alexander Arnold hajaitwa national team ya England, si ndio? Mwalimu ameangalia akaona huyu at that time hawezi kunisaidia sana, lakini nina fulani ambao nimeshaona performance yake ni bora zaidi kuliko huyu, anamuita na akirudi akiimprove atarudi kwenye timu ya taifa. Hivyo ndo selection ya timu ya taifa inavyofanyika. Yaani tusifanye selection ya timu ya taifa kwa sababu jana ilikuwa hivi, tufanye sasa hivi mchezaji anafanya nini. Na tukimaliza hilo, tukishaweza kulifanya hili, ni sehemu nzuri zaidi ya kuvuka ile daraja tunaloliendea. Lakini tujue tunatafuta nini.
National team yetu sisi kuna wakati hatujui tunatafuta nini. Kuna wakati tunaita vijana wengi, kuna wakati tunaita wakongwe wengi, kuna wakati wale vijana wote tena tunawaondoa. Kuna wakati sijui tunawaita. Yaani wachezaji wetu si kama vile wanaengi. Ukiangalia Senegal, Senegal amekuja kwenye tournament ana wachezaji miaka 24, 22, 18, 19, 17. Umeelewa? Mwalimu wao alipofika, alipoulizwa mbona wachezaji wengi ni vijana, una mchezaji mmoja tu ambaye alicheza CHAN iliyopita, akasema kwenye CHAN iliyopita tulikuwa tuna matunda mazuri zaidi kwa sababu asilimia 70 mpaka 80 ya wachezaji wangu walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza walipata nafasi ya kwenda Europe. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo nakuja na hawa nikiamini pia nitazalisha wengine wengi wa kwenda wapi? Kwenda Europe. Sasa kama sisi tunaamua kwenye njia hiyo ya Senegal, tupite kwenye njia hiyo. Kama tunaamua kwenye njia kwamba hawa tulionao, si ndio? Tuwapambanie hawa wenyewe wacheze watupe kitu. Tu nani hapo, tusiameame, tukaenda kushoto tukaenda kulia, tubaki kwenye base moja, tutengeneze kikosi kizuri kwa sababu baada ya AFCON inayokuja sisi ndo tunaandaa AFCON. Tunapoandaa AFCON tuna mwaka 2026 umebaki, sawa? Mwaka 2026 tunafanya nini kupita pale kufika kule ambapo tunataka kufika? Ushanielewa vizuri? Lakini kingine kikubwa niongezee ambacho najua hakikuwa hapa, kama tunaandaa AFCON means zile sehemu ambazo tunatakiwa sisi tuzifanyie kazi, tuzifanyie mapema. Haileti picha nzuri baadaye kuja kusikia viwanja havijakamilika, si kitu fulani hakijakamilika, tuliagiza hichi hakijakamilika. Tumeshakubali tunaandaa AFCON, still tupambane kuhakikisha vile vitu vinakuwa tayari kwenye wakati husika, si ndio? Viwanja vyetu tuvitunze. Hivi viwanja ambavyo tumepewa sisi kwenye tumevitumia kwenye mashindano ya CHAN tuvitunze. Isiishe CHAN jana alafu kesho kwa sababu ligi inachezwa pale tukaamini ya kwamba kila kitu kimeshamalizika. Tutunze vile vyote ambavyo vilifanyika kwenye CHAN kwa sababu ndio vitaenda kufanyika kwenye AFCON. Ushanielewa vizuri bwana? Kuna koki ziko kule chooni. Mimi kila siku natoleaga mfano vitu kwa sababu najua, yani wakati mwingine ukuta mwamba kabisa, yani unamuona kabisa, yani anaenda pale anafungua koki ile anaivunja anaweka zake mfukoni. Umeshanielewa vizuri bwana? Sasa vile vitu tuvitunze, ndio vya kwetu. Yani leo ukienda kwenye channel ulikuwa ukiingia kwenye sehemu zile unataka kwenda kunawa mkono, si kufanya nini? Una enjoy, unafungua, unanawa mikono yako safi, unaridhika, unatoka. Hivyo ndio yawe maisha yetu. Yaani tusirudi kwenye yale maisha ya nyuma ambapo baadaye tutaigharimu tena serikali bilioni 31, bilioni 25 kufanya tena marekebisho kwenye uwanja wa Mkapa. Watafanya marekebisho, lakini yawe ni yale marekebisho ya lazima, sio ambao sisi tumewalazimisha kufanya. Tukienda tutunze, lakini wote tuwe mabalozi. Yaani ukimuona mwana anaharibu kitu, jaribu tu, haipendezi, si ndio? Mshikaji acha hiyo bwana, haipendezi. Umeshaelewa vizuri? Vile viti vimefungwa, kila mtu ana enjoy, sawa? Basi tuvitunze, sawa? Sio pale wewe unaenda umekasirika, umpiga ngumi kwenye kile kiti kimevunjika tena zile nati, haipendezi, sawa? Ni vya kwetu, tuvitunze, tuende navyo, ndio maisha ambao watu wanayataka. Lakini kwenye yale ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye CHAN, kwa sababu yameambiwa na CAF, sio watu wa VIP wanatakiwa waishi hivi, watu sio wa hivi wanatakiwa waishi hivi, burudani zile ambazo zinatokea, tuyaige hayo mazuri, si ndio? Tugeuze mpira ni sehemu ya starehe. Mtu akienda uwanjani anajua bana, naenda kwenye starehe ya kistaarabu. Nashukuru.
Ni CHAN Special, tumekuwa hapa kuanzia Agasti 2 tukikupa dondoo muhimu, tukikupa kile ambacho kimekuwa kinajiri kuhakikisha kwamba unashiba kimichezo, mtazamaji wa Mwananchi Digital. Lakini pia magazeti yetu kwa maana gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen nayo imekuwa ikiripoti kwa coverage yenye uzito, yenye ujazo kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili. Tunafika tamati, lakini si mwisho wa kuendelea kukupa yale ya kimichezo ambayo yatakuwa yanatokea. Matukio mfululizo sasa yanaanza kuja, kutakuwa na ngao ya jamii, kuna CECAFA hapa, ligi kuu Tanzania bara na yenyewe inarejea kwa maana ya msimu wa 2025-26. Tayari timu zipo zimeanza kujiweka sawa sawa. Nikushukuru wewe mdau ambao umekuwa pamoja na sisi kuanzia Agasti 2 mpaka leo ambapo tunafanya ile Mjumuisho. Tumeongelea mengi kweli kweli ambayo yamehusiana na mashindano haya ya CHAN. Wadau wetu wakuu walikuwa ni TTB, Bodi ya Utalii Tanzania, ambao wamekuwa wakitupa nguvu. Wadau ambao walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya CHAN walikuwa wanapata fursa ya kwenda kutembelea vivutio mbalimbali. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, Philip Nkini ambaye nimekuwa naye hapa siku nyingi, kina Victoria Melikiadi, Nevumba, Mustafa Mtupa, Nyembe Juma Kamera, niseme asante mpaka wakati mwingine.